Kwa majina yangu naitwa Menlad Richard Chweka.
Ndio.
Ni muumini na mshirika wa kanisa la tawi la Motomoto Mzeze ambalo liko wilaya ya Buhigwe, Kigoma, Tanzania. Na kanisani ninahudumu na mchungaji maarufu sana.
Ndio.
Motomoto anamjua, anaitwa Misa au mchungaji James Claudio Banaga. Kwa hiyo nikiwa Claudio Banaga.
James Hivi kwa nini watu wengi waga hawamalizi kwamba Pentecost Motomoto Church? Wengi wanaishia tu kusema kanisa la Motomoto.
Au Motomoto nahisi ni kwa sababu tu ya ufupisho.
Ni rahisi kutamkika.
Ehe, ni rahisi kutamka, na kwa wale ambao hawapendi sana kuongeza sana maneno naishia tu kusema Motomoto basi.
Aha.
Yeah.
Umesema unatumika kama katibu.
Natumika kama katibu wa kanisa, katibu mkubwa. Ukija pale Pentekoste Motomoto tawi la Mzeze utanikuta niko pale na hudumu.
Mzeze iko mkoa gani?
Iko mkoa wa Kigoma, wilaya ya Buhigwe.
Okay.
Yeah.
Sawa, umekuwa mlezi wa kwaya gani katika kanisa la Pentecost Motomoto Church hapo Mzeze?
Ya, nikiwa Mzeze pale mimi ni mlezi wa kwaya Elishadai.
Elishadai.
Yeah.
Elishadai ina miaka mingapi toka imeanza kuhudumu?
Elishadai kwa neema ya Mungu ilianzishwa kabla ya 2025, ikawa haiko vizuri, ikawa inasuasua.
Ndiyo.
Lakini kwa neema ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu wakasimama tena upya 2025 mwezi wa pili, ikawa imefufuliwa rasmi kwa ajili ya huduma ya Mungu, na kwa neema ya Mungu inafanya vizuri na imeshafungua na channel.
Ndio.
Ukiingia mtandaoni ukisearch Elishadai kwaya Mzeze utawaona wako vizuri. Ni kundi la wamama.
Ndio.
La Elishadai kwaya ni kundi la wamama. Kwa mpaka leo wako vizuri, sio mbaya. Najivunia kuwa na kundi hilo.
Kwa hiyo wakitaka kupata nyimbo za Elishadai kwaya wanaweza wakazipata kupitia YouTube channel ambayo inaitwa Elishadai
Wakasearch kwenye mtandao. Elishadai kwaya Mzeze.
Elishadai kwaya ya Mzeze.
Yeah.
Kwa Mtanzania ambaye unapenda kusikiliza nyimbo za Mungu zenye upako, zenye nguvu ya Mungu ndani, usikose kuwafuatilia Elishadai kwaya katika chaneli yao ya Elishadai Mzeze.
Kwaya Mzeze. Yeah.
Asante sana.
Yes.
Labda kuna Mtanzania mwingine angependa kujifunza kitu kutoka kwenye kwaya hii ya Elishadai. Malengo makubwa ya kwaya hii Elishadai ni nini?
Malengo makubwa, cha kwanza ni kuendelea kuihubiri Injili pande zote za dunia kupitia mtandaoni. Ukizingatia saizi watu wako kimtandao, yani wako kidijitali zaidi. Wanatamani waendelee kusupply dunia yote imtambue Mungu kupitia huduma yao. Lakini pia kimwili wanatamani kuyaona mafanikio, hususani tukiwa katika maeneo ya kwetu kule, hususa kupitia zao la tangawizi, wanatamani kupanua au kutengeneza kilimo cha kisasa ili wajipatie hata pia.
Ndio. Kwa hiyo kwa Mzeze wanahusika sana na kilimo cha tangawizi.
Ya. Kwa mkoa wa Kigoma na tunajivunia kuwa na hilo zao, ni kama madini mfano. Kwa hiyo ukija pale tangawizi ndio ilipandwa na ikaota, iko vizuri, sio mbaya.
Nilitaka kujua kitu hapa. Kwa hiyo kwaya ya Elishadai ina mpango mkakati wa kuendeleza kilimo cha tangawizi kwa lengo la kujipatia uchumi.
Uchumi.
Okay.
Yeah.
Na mmefikia hatua gani mpaka sasa katika kuanza kilimo cha tangawizi?
Okay, swala zuri sana mpaka sasa hivi.
Na hii nataka tujifunze kwamba ukiokoka na kumtumikia Mungu haimaanishi kwamba usifanye kazi. Sasa tunaona kwaya hii ya Elishadai kwamba wao wamejipambanua, wameona kwamba kuna namna nyingine, kwa sababu katika eneo lao kuna fursa ya tangawizi, basi waanze na fursa ya kulima tangawizi. Mna hatua gani katika kilimo cha tangawizi?
Mpaka saizi kwa neema ya Mungu wameshafikia kiwango cha kulima zaidi ya nusu ya heka, yaani nusu hekali.
Ndio.
Ambayo hiyo kwa neema ya Mungu watakapokuwa mipango iliyokuwepo mpaka mbele, wanatamani wavuke zaidi ya heka, ambapo hapo Wakivuna heka hawezi wakakosa kuanzia milioni 5, 6 kuendelea 7, ambapo wanaweza wakafanya vitu vingine vya kimaendeleo zaidi.
Kwa hiyo hapo najulisha kwamba kikundi hiki ambacho kiko chini ya mchungaji kina uwezo wa kuanzisha mradi wake na lengo kubwa la baada ya huo mradi kukua na kupata hizo pesa, mna matazamio hizo pesa ziweze kufanya kazi gani?
Matazamio ni makubwa, hususan kundi Elshadai au Elshadai kwaya wakiwa katika kanisa wanategemewa pia hata kwenye kuyaleta maendeleo ya tawi. Kwa cha kwanza kipaumbele wanapokuwa wametakiwa kushiriki kwenye maendeleo, aidha kwenye michango wanakuwa wanasapoti, lakini pia wanatamani, wana mawazo ya kujenga vibanda kwa ajili ya biashara pia, baada ya kuwa wamefanikiwa kwenye kilimo cha tangawizi, wanatamani kuongeza zaidi na zaidi, waendelee kujiboresha kiuchumi, kujijenga.
Mimi nikushukuru sana na nimejifunza kitu kikubwa sana katika kwaya hii ya Elshadai. Kwamba unataka kuwaambia kwaya za makanisa mengine na Tanzania kiujumla kwamba kwaya ina uwezo wa kujisimamia pasipo kutegemea mchungaji au kanisa liwahudumie.
Ya, inawezekana sana, ni pale ambapo kundi lenyewe litajitambua na kuwa na mshikamano na kuwa na umoja. Na hisi inawezekana kabisa kwa sababu nimeliona hilo kupitia Elshadai mimi kama mlezi.
Kama mlezi mwaka 2000 labda na 38 au mwaka 2039 unaiona wapi Elshadai?
Elshadai naiona mbali sana kwa sababu inaweza ikawa kwenye mfumo mwingine, maana nikiangalia kwa muda huu mfupi ambao wameanza huduma mwezi wa pili 2025 mpaka leo zaidi ya album wamerekodi nyimbo, lakini wamefungua channel mtandaoni. Hawakuishia hapo. Wako vizuri na kwa miaka hiyo tuseme maximum 2040, 38 wanaweza wakawa hata na mkanda pia wa video,
wakafanikiwa kupata
album pia ya mkanda video, ndo malengo yaliyopo pia. Kwa hiyo naiona mbali zaidi ya hapa ilipo.
Ni mikakati gani ambayo mmeipanga kama mlezi pamoja na viongozi wenzako ambayo inaweza ikaleta matumaini kwamba bwana, tunaamini kwamba mwaka huu tuna channel ya YouTube ambayo tayari ni sehemu ya kuendelea kuitangaza Injili, lakini pia tuna sehemu ya tangawizi, lakini baada ya hapo tukiendelea kupata uchumi, umesema mtafungua baadhi ya vibanda, lakini baada ya hapo pia umesema mtatengeneza album zaidi, si ndio?
Yeah.
Tanzania na dunia inahitaji Injili kwa njia ya uimbaji.
Ndio.
Je, mna mkakati wowote wa kuzunguka mikoa ya Tanzania kwa ajili ya kuipeleka Injili?
Kwa kweli hilo tunalo, na hususa tutaanza na maeneo yaliyotuzunguka kwa sababu ukizingatia Elshadai tangu imeanzishwa ni kama mpya, kuna baadhi ya watu hawajaitambua zaidi, hususa hata humu mkoani Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi tutaanza kuzunguka kwenye mkoa wetu wa Kigoma, lakini hali ya huku tukiendelea kusambaza ujumbe wa Mungu kupitia mtandao, hususa tutakapokuwa tumefanikisha video ni pale ambapo ikiwa mtandaoni watu wataona live, lakini hata kusikiliza nyimbo zao watu watapata ujumbe. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza mkoa wa Kigoma, ndipo tutaangalia sehemu moja kwenda nyingine ili tuone kazi ya Mungu itakuwa inaelekeaje.
Mungu akubariki sana na asante kwa muda wako. Naomba nikuulize maswali ya kizushi.
Yeah, nisikia.
Kwaya nyingi zimekuwa na changamoto na kashfa mbalimbali zikihusisha mahusiano kabla ya wakati wa Bwana. Hii kwenye kwaya yako unawezaje kuhakikisha kwamba watu nao waongoza wanafikia hatima ya Mungu?
Hilo nahisi tumekuwa tunakutana na changamoto hizo, japo nimshukuru Mungu kwaya ambayo mimi kama mlezi naisimamia ni watu wanaojitambua, sababu ukiongoza watu ambao kidogo wana umri ambao kidogo ni size ya kati, tofauti na kwaya hizi za vijana, lakini hizo changamoto nimekuwa tukiziona kwenye kwaya mbalimbali ambazo Zina hawa vijana kuanzia miaka 14, 15, 20, 20 na ngapi hapo. Na hiyo tuseme ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa, lakini zaidi ya yote tu ni kuendelea kumwomba Mungu, maana wamekuwa wakichafua hata huduma ya Mungu, wakilitukanisha kanisa. Kwa hiyo kwaya ninayoongoza kwa kweli hayo mambo hapana, sio sana wala haya.
Ni nini huwa unafanya ukiona tatizo hilo limetokea?
Kubwa ninakuwa nawaketisha na kuwashauri na kuwaelekeza njia iliyo sahihi, kwa sababu wakati mwingine najiuliza kwamba hawa watu wanafanya huduma hawajui neno la Mungu, maana maandiko yamezungumza juu ya habari ya kujitunza juu ya mwili wako, maana mwili wako kama mwanadamu ni hekalu la Mungu, na ukilichafua umemchafua nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hiyo huwaga nawaketisha na wajaribu kuwaelekeza njia impasayo Mungu, ili wakae katika mstari mzuri na huduma ya Mungu ipate kuimarika zaidi na kuwa bora zaidi.
Mungu akubariki sana. Nadhani kwamba Pentecost Motomoto Church inategemea sana nguvu za vijana. Mkiwa kama wanakwaya wa kwaya gani umesema?
Ndio. Shaddai,
Kwaya ya El Shaddai Mzeze. Mna mchango gani kuhakikisha mnamsaidia mchungaji wenu kuhakikisha kwamba mnaweza pia kuisaidia PMC taifa kupata uchumi? Yaani kiufupi swali langu linasema hivi.
Ndio.
Kwaya yenu ina mchango gani kumsaidia mchungaji wenu ili mchungaji wenu awe sehemu ya kuongeza kipato katika Pentecost Motomoto Church taifa, hasa makao makuu haya tulionayo?
Ndio. Okay.
Au nyinyi kama kwaya ya Mzeze ni wa binafsi mnajichumia wenyewe tu, mnasahau makao makuu?
Ni swali zuri sana, lakini kwa neema ya Mungu sisi kama El Shaddai kwaya tunakuwa tunashirikiana bega kwa bega na mchungaji wetu Claudio kwa ajili ya kuendeleza michango ya taifa, hususan harambee. Tumekuwa mara harambee zinapokuja vile viwango tunajitahidi, tunashikana nguvu, tunatiana nguvu, tunatoa kabisa. Hata ukienda kwenye takwimu yetu sio mbaya, iko vizuri, sio mbaya. Inaridhisha.
Unajua nini ninazungumza sana hili? Kwa sababu Pentecost Motomoto Church inategemea nguvu za vijana.
Ndio Ni sahihi.
Na hawa wazee wetu wanataka kuona vijana wana maono makubwa.
Ndio.
Na ili huduma iweze kukua inahitaji pesa, si ndio?
Ni sahihi kabisa.
Sasa kama kwaya hazitokuwa zinahusika kumsaidia mchungaji kutoa kile kiasi ambacho labda makao makuu yanahitaji, maanake kwamba Pentecost Motomoto Church haiwezi kukua.
Yeah, ni sahihi.
Si ndio?
Ni sahihi.
Maana uchumi ni watu.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Na kurudishia kwako, je, nyinyi mnamsaidia mchungaji wenu kutoa?
Asilimia kubwa. Wakati ambapo hususan kwa yangu mara ambapo mchango huo au harambee hii inafanyika, tunakuwa tunatia sapoti kwa sababu tunajua sisi tusiposimama Motomoto taifa haiwezi kafanyeje Na tukiwa binafsi sasa sisi tutakuwa ni warani sasa, maana ili Motomoto Tanzania isifike ni pale ambapo itaonekana makao makuu iko vizuri na Motomoto Tanzania ionekane iko sawa, ndo hata huku chini kwenye matawi yetu yataonekana iko safi, lakini tukibezi huku chini kwenye matawi tunaweza tusifike mbali au
ikasimama. Kwa hiyo tunaweza tukasema Mzeze mko vizuri.
Tuko vizuri, sio mbaya, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwenye kutoa mko vizuri.
Kwenye kutoa kuanzia jimbo na taifa, rohoni pia tunamshukuru Mungu.
rohoni
Sawa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Lakini niseme neno moja. Ukiwa kama mlezi wa kwaya, Mungu aendelee kukupa neema ya kuhimiza kwamba ile michango au zile harambee za kitaifa ambazo zinatakiwa zifanyike, kuhakikisha idara yako inatoa kwa uaminifu ili miaka inavyozidi kwenda tuendelee kuipata Pentecost Motomoto Church yenye nguvu ya kiuchumi na rohoni tukiwa vizuri.
ndio, Ndio, amina sana.
Mungu akubariki sana.
Amina, barikiwe nawe pia.
Asante, Nashukuru.
kazi njema. Asante sana.